Kwa unaona return yake ndogo, lakini hapo hapo hiyo hiyo kampuni, sawa. Mfano mzuri ni NMB kwa mwaka huu. Wakati wawekezaji wake wanapata yield ya asilimia 7, kipindi cha 2023 hapo hapo kampuni ile ongezeko la bei limeongezeka kwa asilimia 58. So what should I look at kama mwekezaji? Sometimes we have to be okay with dividends or with capitalappreciation na kuruhusu kampuni kuweza kureinvest, kuweza kukua zaidi ili tuweze kupata momentum nzuri zaidi hata kwenye bei ya hisa, kwa sababu huko kweli ndio tunapotengeneza difference. That is always have been my opinion kuhusu dividends, kwa sababu tutoke kwenye financial assets ya stocks twende tu kwenye crypto. Hakuna dividends kule, lakini kwa nini the market is wild? Kwa sababu ya crazy market appreciation. Unakuta price ya coin imeongezeka kwa asilimia 1,000 ndani ya kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo we have to be okay.